Dundori, kaunti ya Nakuru, wamelalamikia kampuni ya usindikaji wa pareto ya Nakuru kwa kile wanachosema ni kucheleweshwa kwa malipo yao kwa zaidi ya miezi 6. Kwa sasa, mtazamaji, tunaungana naye mwandishi wetu Chichi Josephine atujuze zaidi.
Joash, ni kweli na kujia mubashara kutoka eneo la Dundori kwa Kiongo hapa katika eneo bunge la Ol Kalou. Naelewa kwamba niko hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya ukulima yanaangaziwa, na hivyo basi hii leo nina kikosi kizima cha wakulima wa pareto ambao wamefika hapa ili kulalamikia ile ambayo ni kampuni ya usindikaji wa pareto ambao wanasema kwa muda sasa hawajaweza kupata mapato yao, na hivyo basi wanasema kwa sasa wanaweza tu kuona suluhu ni kuweza kuondoa zao hili la pareto ambalo wamekuwa wakitegemea kwa muda sasa. Lakini bila kupoteza wakati nitakuwa nikizungumza nao waweze kunieleza, je, wanaona vipi kuhusiana na kampuni hiyo na uongozi wa kampuni hiyo, na pia ile ambayo ni Wizara ya Ukulima inaendelezwa vipi, ikieleka kwamba wameweza kulalamika kwamba Wizara ya Ukulima imeweza kuwatekeleza kama wakulima wa pareto. Hivyo basi nitangulize na wewe mamangu, nieleze, mnalalamika kwamba zao la pareto sasa haliwapi chochote, labda mnasema vipi hii leo? Na elewa kwamba hapo jana pia kuna wengine ambao waliweza kufanya maandamano. Hii leo mna nini ya kusema?
Okay, sisi kama wakulima wa Mirangine tunalalamikia kampuni ya Pyrethrum Board of Kenya ni kwa sababu wamesita kutulipa, na hata huwa walitupatia mbegu na wakaahidi kwamba watakuwa wakija kutuchukulia maua baada ya kukomaa, lakini hiyo hawafanyi. Tumekuwa kwa muda wa miezi kama 6 hivi hatujapata malipo yoyote, na hata watoto tumeshindwa kulipia karo, hata tunashindwa pareto tutaifanyia namna gani? Si chakula pareto si jambo ambalo si chakula tunaweza wekelea kwa meza, wala si mmea tunaweza patia wanyama, bali ni mmea tu utakaa hivyo. Wasipotuchukulia inakuwa ni shida kwetu. Kwa hivyo tunalalamikia pareto na tunaomba kwamba ikiwa management iko na shida waweze kurekebisha ili waweze kuuza kama hiyo dawa tunasikia kwamba imetengenezwa, waweze kuiuza ili tupate pesa zetu, ndio tuweze kupata pesa ile ambayo tuliuza, tuweze kulipia watoto karo na tuweze kupata mapato yetu ya kila wakati.
Naam, shukrani sana kwa wakati wako. Labda wewe ukiwa mkulima ambaye unasimamia wakulima katika eneo hili na umesema kwamba wamefika kwako kila wakati, wanakuja kwako, madhila ambayo mnapitia kama wakulima ni yepi?
Hapo nimekubali usemayo na vile maisha imeendelea hii ya pareto. Hii pareto ni mmea ambao wenye pesa hapa kwetu Nyandarua, hata tuseme Afrika yote huzima, huwa pareto ndio kichwa cha mgongo wa pesa. Na kwa hivi sasa Pyrethrum Board ilinipa kibarua kigumu cha kuunganisha watu ili nitafute penye matamwaga mbegu, na nikapata. Tukapata penye tutamwaga mbegu karibu eka 2 ya mbegu tukamwaga na tukapea wakulima. Nikaunganisha wakulima nikiwa jina, na hapo sikusema jina, jina ni boss, jina ni boss lenye mnajua zaidi. Na sasa wakulima wangu wamepata kibarua kigumu, hawajalipa pesa. Kwangu kumekuwa ofisi ingine hapa Pyrethrum Board, maana wanakuja tu, wewe ulituambia tukipanda pareto watoto hawatafukuzwa shule. Lakini wa leo hatujapata kulipa shule, hatujapata hata nyumbani. Hakuna mambo ambayo tuling'oa ile maviazi tulikuwa tukipanda yale mashamba tulipanda mapareto, lakini sasa wachukui.
Na iwapo hamtasuluhishiwa masuala haya, je, mtafanya nini kama wakulima?
Basi hii pareto ni kung'oa tu, hatuna haki ingine. Na leo nimewaambia wang'oe, nimewaambia wang'oe. Tumepea Pyrethrum Board mwezi huu tu, hebu tuwajaribie mwezi huu waongea watupe suluhisho la hii pareto, manake si mmea wa kupata ovyo ovyo, ni mmea mgumu sana. Tangu 1959 ndio nilianza kuujua, na vile unaingiza pesa. Hata hii maofisi wamekaa wote, pesa ilitoka kwa pareto na maziwa hapa kwetu Nyandarua, maana ilikuwa ikiitwa tulikuwa tunaita White High Rad. Na White High Rad si ni white, maziwa ni white, maua ni white. Na wasugu walikuwa maketi, hawakuwa wakipanda viazi wala mahindi, walikuwa tu wanatumia mapareto na maziwa.
Nahitaji nikuulize, maana umesema kwamba wengi wanakuja kwako wakati kama huu, wakati ambapo tunasubiri kuona yule ambaye ni waziri labda atakuwa akiwekwa baada ya kupigwa msasa, wewe utamwambia nini iwapo ataingia pale?
Hapo karibu karibu Kagwe, Kagwe, jikaze, jikakamue, uingie ofisi ili utetee huu mmea, utetee kabla hatujafikiria kung'oa tutupe mbegu. Hapo mimi nakupenda baba Kagwe, karibu nyumbani kwa Pareto.
Shukran sana. Kwa ufupi sana, mkulima, unahisi vipi wakati ambapo upati mapato yako ya pareto?
Sihisi vizuri juu sasa mimi pesa ile nimenyang'anywa, watoto wamekosa kwenda shule, na sasa mi naona hiyo mmea ni kung'oa, tutang'oa.
Na ni kwa muda upi ambao labda hamjaweza kulipwa?
Kwa miezi 6 na miezi 3 hatujachukuliwa.
Na nieleze, wewe ni mkulima wa pareto kiasi kipi, labda shamba lako ni kiasi kipi?
Kiasi changu ya ile nimelima ni eka 1 ya pareto.
Unategemea pareto vipi na labda madhila ambayo umepitia ni kama yapi?
Madhira ile nimepitia ni mingi juu sasa nimelima nilichukua hiyo nini na mkopo na mpaka saa hii hata hatujalipa.
Naam, shukran sana kwa wakati wako. Natumai kwamba Wizara ya Kilimo itaweza kuwasikiza. Hivyo basi, Joash, elewa kwamba ni wakulima wa zao la pareto ambao wanasema wameyapitia madhila mengi, kileka kwamba ile ambayo ni kampuni ya kuweza kusindika ama usindikizaji wa pareto haijaweza kuwa ikiwaangazia vilivyo, na hivyo basi wanasema pia Wizara ya Kilimo imeweza kuwasahau kwa namna moja ama nyingine. Na ileke kwamba hapo jana wale ambao ni wafanyikazi katika kampuni hiyo waliweza kufanya maandamano wakisema kwamba yule ambaye anasimamia kiwanda hicho ama kampuni hiyo ameweza kuwa tu hawezi kuangalia jinsi vilivyo, na hivyo basi wanasema kwa muda wa miezi 6 na zaidi hawajakuwa wakipata mapato yao. Hivyo basi ni swala ambalo tutaangazia zaidi na yule ambaye ni waziri ama yule ambaye anatarajiwa kuwa atakuwa ni waziri wa kilimo Mutahi Kagwe, anaomba iwapo wataweza kupita na kupata nafasi hiyo akaweza kuangazia madhila ambayo wazazi kama hawa ambao wanategemea kwamba watoto wao watasoma kupitia zao la pareto, labda watakuwa wakisuluhishiwa mashida ama madhila ambayo wanapitia kwa sasa. Niruhusu tu niweze kuzamia swala hili na labda wakati wa baadaye tutakuwa na taarifa zaidi kuhusiana na hili na kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuendelea hapo jana, ambapo ni maandamano ya wafanyikazi kutoka kampuni ya usindikaji wa pareto. Kutoka kwangu sina la ziada. Joash, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Nam, shukran sana Chichi Josephine ukizungumzia na vilevile kuelezea kilio cha wakaazi ama wakulima wa zao la pareto. Tunatumai kilio chao kitaweza kusikika na waweze kufaidika kutokana na kilimo hicho. Tuangazie taarifa.